Shamba lako tayari. Una nini? Una shamba lako tayari, unaweka kuku pale, unaweka kanga, unaweka bata, unaweka mbuzi, unaweka ng'ombe. Yaani nisikilize, ni sheria Mungu anataka watu wake wafanyeje? Wafuge. Kufuga ni nini? Ni sheria. Kufuga ni sheria. Kwa sababu baba yetu wa imani Ibrahimu alifanyaje? Alifuga. Andiko. Makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, Mungu anataka, yani mbinguni Mungu anajua una makundi ya ng'ombe. Kumbe una makundi ya bange. Una makundi ya wambea tu, una makundi ya grupu za WhatsApp. Ndio uliona. Yeye Mungu anasema okay, mwanangu ana makundi yake ya ng'ombe. Akishuka hivi una makundi ya madeni. Masai mzima huyu tajiri. Ukiwa Masai wewe unaweza kuwa uwe tajiri wa mifugo. Hata kama ni Masai huko ofisini, imradi wewe ni kabila la Kimasai, lazima uwe tajiri wa mifugo. Ni aibu Masai kuwa maskini, wakati hiyo ndio professional yako. Unakuwa Masai unazunguka kuuza dawa za nguvu za kiume. Rafiki, hii hapa, hii, ile miti, naambia wewe mti ya nini? Hii miti si ile inanyanyua nyanyua. Inanyanyua nini? Inanyanyua hiyo ya zipu mbele. Ambia sawa. Kwa hiyo hapa nikitumia, yani hii ukitumia inakuwa tu inakuwa muda wote tu iko hivi. Sasa tutafanya kazi saa ngapi? Muda wote ikiwa hivi sasa. Tutafanya kazi saa ngapi sasa? Sasa tutakufa sasa. Tutafia kitandani sasa. Kwa hiyo Wamasai wote wanatakiwa wawe matajiri wa nini? Wa mifugo. Kwa sababu hiyo ndio professional yao. Wako Zanzibar huko wanavizia wazungu. Na makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka na fedha yako, inasemaje? Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka na fedha yako na dhahabu. Ona mambo Mungu anayojua unayo. Hayo yote yaliyoandikwa hapo, Mungu akiwa mbinguni anajua wewe unayo. Yaani nataka mwakani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikupambanie. Usipofanikiwa mwakani nitaachana na wewe. Na nimekuomba la kwanza uwe na passport. La kwanza. Umenisikia? Uwe na nini? International passport. Sitaki mshirika ana passport hapa mwakani. Na sio ombi hilo, hiyo ni sheria ya hapa. Ni sheria ya hapa. Sitaki misukule mimi. Nataka ukisali hapa uwe na passport, uwe na leseni ya gari, uwe na leseni ya biashara, uwe na cheti cha kuzaliwa, uwe na cheti cha taifa, uwe na NIDA, uwe na shamba, uwe na biashara, uwe na kitu cha kufanya, uwe na Biblia, na tuende mbinguni. Tufanikiwe duniani na mbinguni tuione pia.
Amina.
Kiongozi wa dini lazima awe na majibu kwa anaowaongoza. Umeelewa vizuri eh? Hiyo parking hapo nje nataka ijae magari, magari yako, uwe na gari yako hapa.
Napokea.
Umenisikia?
Ndio.
Pokea vizuri basi.
Napokea.
Utaendesha lini gari sasa? Ukifikisha miaka 60. Nataka uwe na gari, ni lazima. Na utakuwa nayo, Mungu yupo.
Napokea.
Uwezo wake upo.
Napokea.
Sasa wewe mbona upigi hatua? Why? Kwa nini upigi hatua?
Mungu akiwa mbinguni anajua kila kitu chako kinapaswa kufanyaje? Kuongezeka. Kila, elewa neno kila, au hamna kila hapo? Weka andiko, toa uso. Ehe, anasema na kila kitu na kila ulicho nacho kitakapoongezeka. Kuna neema ya kuongezeka leo.
Napokea.
Nasema kuna neema ya kuongezeka leo.
Napokea.
Nasema kuna neema ya kuongezeka leo.
Napokea.
Narudia tena, kuna neema ya kuongezeka leo.
Napokea.
Acha Mungu akakuongeze.
Napokea.
Mungu akakuongeze.
Napokea.
Mungu akakuongeze.
Napokea.
Nasema Mungu akakuongeze.
Napokea.
Nasema Mungu akakuongeze.
Napokea.
Nasema Mungu akakuongeze.
Napokea.
Kaongezeke Bwana.
Napokea.
Kaongezeke Bwana.
Napokea.
Kaongezeke Bwana.
Napokea.
Kaongezeke kibiashara.
Napokea.
Kaongezeke kihuduma.
Napokea.
Kaongezeke kisafari.
Napokea.
Kila utakachokifanya ukaongezeke.
Napokea.
Pokea Bwana.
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 Napokea.
Pokea. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimemaliza ibada. Nimemaliza ibada.
Amen.
Kwa. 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 Yaani wapigiwe wabunge tu, mimi sipigiwe we? Kwa. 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 Haleluya.
Amen.
Ninatamka maneno haya katika maisha yako.
Ndio.
Nenda kaongezeke.
Napokea.
Ninakuombea wewe unayetufuatilia duniani kote, in the name of Jesus. Popote ulipo. Kenya, Burundi, Zambia, Malawi, Namibia, Ethiopia, Botswana, Uganda, South Africa, Algeria. Ninaiombea nchi yoyote ile iliyoko Afrika in the name of Jesus, Congo DRC. I pray in Jesus name kwamba sala hii na maombi haya yakufikie popote unaponifuatilia, ukiwa China, ukiwa Dubai, ukiwa nchi yoyote ya Kiarabu, ukiwa Canada, ukiwa Australia, ukiwa Amerika, nchi yoyote uliopo, this is my prayer for you in the name of Jesus Christ. Mungu akaguse maisha yako, akakupe hatua mpya kuanzia leo, hatua itakayokwenda kubadilisha maisha yako. Umekaa hapo kwa miaka mingi, umekaa kwenye uchumi miaka mingi, husongi mbele. Umekaa katika kilimo miaka mingi, husongi mbele. Umekaa kwenye mifugo miaka mingi, husongi mbele. Umekaa kwenye cheo kimoja miaka mingi, husongi mbele. Umekaa kwenye kila eneo lakini husongi mbele, huongezeki. I pray in the name of Jesus, Mungu akuwezeshe ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke. Comment amen, comment amen, comment amen, comment amen, comment I receive, comment I receive, say I receive, say I receive, say I receive in the name of Jesus. Comment amen, comment amen, comment amen. Continue, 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 continue. Say I receive, say amen, say amen. I speak in the name of Jesus kwamba kuanzia leo ongezeko likawe kubwa katika maisha yako. In Jesus name I pray. Amen.